Praise God, haleluya wapendwa. Natumai mko salama na mmeamka salama, na wiki tunayoianza ni wiki njema tena ya baraka ambayo Mungu ametubariki nayo, tuifurahie. Tunamtukuza Mungu mwenye upendo, Mungu anayetenda makuu na maajabu, yeye anayetujali, anatulinda, anatupigania na anatutetea. Tumemaliza wiki salama na tumeuona mkono wa Bwana. Neema ya Bwana imeendelea kuwa nasi. Tunakushukuru e Mungu wa upendo uliyetulinda wiki yote na familia zetu. Tumeuona wema wako na upendo wako. Basi Mungu tunakushukuru, na ndio maana tumeamka na wewe katika kipindi cha Amka na Bwana. Mpendwa wangu popote uliwepo, ni mimi ndugu yako Apostle Simon Claude ambayo nimekuja kwa kipindi chetu cha kila siku cha maombi cha kuamka pamoja na Bwana mbele ya kufanya jambo lote. Bila kukawia, acha tusome kitabu ni cha Mwanzo sura yake ya kwanza na mstari wa kwanza na wa pili. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu alikuwa juu ya uso wa nchi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nahitaji kukwambia ukuu na maajabu ya huyu Mungu tunayemwabudu. Duniani kuna watu wanajitahidi kufanya ubunifu na teknolojia ya hali ya juu, lakini tunapomwongelea Mungu wetu utajikuta kwamba hakuna kilicho duniani hakijaumbwa na huyu Mungu, na hakuna kilicho duniani ambaye watu walipokea bure kisichotoka au chimbuko kwa Mungu wetu wa ajabu. Hapo mwanzo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Neno utupu ina maana hapakuwa kitu chochote, palikuwa hapafai kuishi, palikuwa hapafai wanadamu kuishi, kupafurahia au kuenjoy. Lakini huyu Mungu akakamata nchi iliyokuwa utupu na ukiwa, akaumba kila kitu kinachofaa kikakuwepo, akamuumba mpaka mwanadamu. Leo sina maneno mengi ya kukuambia au kukuletea historia. Nimekuja kukuambia mpendwa, unaweza kuwa unayapitia mambo magumu ya kutisha na ya kutia oga, lakini nikwambie yuko Mungu aliyeitoa nchi kwenye ukiwa na utupu. Yuko Mungu aliyesababisha nchi ikavaa milima, ikavaa majani, ikavaa miti, ikavaa kila kitu, mawingu yakakuwepo, upepo kakuwepo, oksijeni kakuwepo, nchi ikakuwa mahali inaweza ikafaa kuishi na kufurahia. Lakini kumbuka hayo yote aliyatoa katika utupu na ukiwa, mahali palikuwa hakuna tegemeo la kuishi, yeye akaleta tegemeo. Ni Mungu anayeita visivyokuwepo vinakuwepo. Hapakuwa chochote, lakini alisema neno moja vikawa. Nimekuja kumkwambia huyo Mungu anayesema neno moja mambo yanakuwepo. Alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo, ndivyo atabaki milele. Kinachokufaa mpendwa ni kumwamini huyu Mungu, anaweza kubadilisha, hakuna asichokiweza. Nimekuja kumwambia mtu ambaye anamaliza siku akilia, mambo hayaendi, anahitaji msaada wa Mungu. Ndugu yangu mpendwa, usivunjike moyo, endelea kumtegemea Mungu, endelea kumwamini Mungu. Yote yanawezekana kwa wote waaminio. Hakuna lisilowezekana kwa Bwana, hakuna lile Bwana asiloliweza. Yeye hukata njia pasipo njia. Ninaomba akutetee, ninaomba akutendee, ninaomba akukatie njia katika jina la Yesu. Haleluya! Mungu Akasema na pawe hiki kikawa, na pawe hiki kikawa. Ninaomba huyo Mungu asiyebadilisha abadilishe leo maisha yako, abadilishe leo historia yako, abadilishe leo kazi yako, itoke utukufu hadi mwingine, ushindi ukatembee, mafanikio akatembee, kuinuliwa kukatembee, ukamwone Mungu akitenda, ukamwone Mungu akionekana, ukamwone Mungu akijitukuza, neema yake ikatende makuu katika jina la Yesu. Nchi ilikuwa kwenye ukiwa, kaibadilisha, leo inapendeza, leo ina kila kitu. Oh, haleluya! Vyote vilitoka kwa neno lake. Ninasema tumeanza wiki hii, acha ikuwe wiki ya baraka, acha ikuwe wiki ya mafanikio, acha ikuwe wiki ya kuinuliwa kwa kila jambo katika jina la Yesu. Mungu akutendee, Mungu aonekane, Mungu atukuke, neema yake iendelee kuonekana katika jina la Yesu. Kila roho itakao kuinukia kupambana vita na wewe, kupigana vita na familia yako, kazi yako, biashara yako, ninaomba uweza kutoka mbingu, moto wa mbingu kaipige katika jina la Yesu. Kila baria iliyowekwa na wachawi na waganga, ninaivunja, ninaiondoa, ninaiharibu katika jina la Yesu. Ukapokee mafanikio, ukapokee kuendelea. Ninasema utasonga mbele, hutarudi nyuma katika jina la Yesu. Kila ulichoibwa, unaweza kuwa umeibwa ndoto, unaweza kuwa umeibwa sauti ya Bwana, unaweza kuwa umeibwa kumsikia Mungu. Nasema neema ya Bwana ikakurejeshee, uingie katika kipindi kipya, uingie katika kipindi cha kusifa, uingie katika kipindi cha mafanikio katika jina la Yesu. Rikatobazia rekamazata ribababa. Begin to pray by fire, by power. Begin to pray, begin to pray, begin to pray. Mungu anayebadilisha, Mungu anayeita visivyokuwepo vinakuwepo, akakutendee, akakutendee muujiza, akalete hicho kisichokuwepo kiwepo, akakate njia hapo ambapo unaona hakuna njia, akukutanishe na watu watakao kuwa msaada katika wito wako, watakuwa msaada kwa kazi yako katika jina la Yesu. Utafanya kazi, hutashuka. Utafanya biashara, hutapata hasara. Neema ya Bwana ikakutangulie, neema ya Bwana ikakubariki katika wiki hii tunayoianza. Iwe wiki ya baraka, iwe wiki ya ushuhuda katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ikajitukuze, neema ya Bwana ikatende katika jina lipita majina yote la mfalme wa falme Yesu. Rakatabaya ripapapapa rekobashata. Na kwenye maisha yako pawe kuinuliwa, na kwenye maisha yako pawe kusonga mbele, na kwenye maisha yako pawe kufanyikiwa katika jina la Yesu. Ruka baika zotaya ripaya mama zeketarabaya repayama. Begin to pray by fire, by power, by fire, by power. Na vunja na ngoa na haribu kila roho iliyokusimamia, kila roho inayokupiga vita, wanaokupiga vita kazini, wakutanane na nguvu za Mungu na wanyang'anya neno. Mungu akupe neno, Mungu akupe kibali. Wanaokuinukia wao wapigwe, wapigwe na mshangao. Neema ya Bwana endelee kukuinua. Bwana wanyang'anye neno katika jina la Yesu. Walioshika nyota yako, walioshika mafanikio yako, wanaachilia kwa jina la Yesu, wanaachilia kwa jina la Yesu. Magonjwa aliyokuvamia ukapokea uponyaji, ukapokea uzima katika jina la Yesu. Rikabaya zikatabaya ropa papapa rika mama zikatabaya repapapa. Begin to pray, pray by fire, by power. Omba, omba kwa moto, omba kwa nguvu, omba katika jina la Yesu, omba katika jina la Yesu, omba katika jina la Yesu, omba, omba tofauti na jinsi ulikuwa unaomba. Omba kwa moto mpendwa, katika jina la Yesu. Omba, omba.